Bwana, nakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Sasa kwenye mtandao wa kijamii wa X kuna mjadala ambao bado wakati huu unaendelea, unahusu uhusiano uliopo kati ya mataifa barani Afrika na mataifa ya nje. Sasa kuna mwanadada fulani ambaye anajulikana kama Wanji, ambapo aliandika hapa jumbe, na ni jumbe ambalo limemvutia zaidi Mange Kimambi, ambapo Mange ameamua kumjibu kiubabe zaidi. Sasa huyu mwanadada anasema ya kuwa we literally regressing as Africans. Tanzania was the first to shut down their internet during elections. Uganda has followed suit. You will probably know who will be next. Sasa hapa anaongea kuhusu vitu vingi ambavyo vinafanyika barani Afrika. Anasema kuwa Tanzania walifunga intaneti alafu Uganda imefata. Sasa wanasema kuwa taifa ambalo litafata mnajua ni taifa gani? Sasa hapa mwanadada huyu anajaribu kuongea kuhusu ile hali ya kufunga intaneti wakati wa uchaguzi na vile vile kama kitu fulani kimefanyika nchi tofauti tofauti barani Afrika. Sasa hapa amesema ya kuwa tunarudi nyuma kama Waafrika. Tanzania ilikuwa ya kwanza kuzima mtandao wa intaneti wakati wa uchaguzi. Uganda imefuata mkondo huo. Pengine unajua nani atafuata. Sasa hapa ni kama alikuwa anajaribu kuongea kuhusu mataifa tofauti tofauti barani Afrika ambayo yanaongozwa na madikteta, ambapo wakati wa uchaguzi wanaamua kuzima intaneti. Sasa hapa Mange Kimambi akaamua kumjibu kiubabe zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya X. Sasa Mange ameandika hapo kwa Kiingereza, nitasoma alafu baadaye nitatafsiri. Ameandika akasema, the real problem is African countries building deep diplomatic and economic ties with governments that have little to no regard for democracy or human rights, namely China, the UAE and Russia. There is a clear pattern when African governments align closely with these countries, the end result is almost always the same. Democratic institutions slowly erode, corruption becomes more entrenched, and sooner or later the country slides into either a full dictatorship or military takeover. Ordinarily, people pay the price, growing poorer while those in power grow richer. If you are African and you see your government moving in the direction of building relationship with the above three mentioned countries, take it seriously. It's rarely just about development or investment. It is about power control and protecting leaders from accountability. Kenya may be an exception in the upcoming election. Recently, it appears to be strengthening its ties with the United States, which could help preserve democratic norms and reduce the risk of the same downward spiral we've seen elsewhere. Sasa hapo Mange amemjibu mwanadada huyu na ameongea kwa Kiingereza. Anasema hivi, tatizo halisi ni nchi za Kiafrika kujenga uhusiano wa kina wa kidiplomasia na kiuchumi na serikali ambazo hazijali demokrasia au haki za binadamu ambazo ni China, Milki za Kiarabu, UAE na Urusi. Kuna muundo wazi wakati serikali za Kiafrika zinalingana kuwa karibu na nchi hizi, matokeo ya mwisho huwa sawa kila wakati. Taasisi za kidemokrasia zinamonyoka polepole, ufisadi unazidi kukita mizizi na punde au baadaye nchi hiyo inaingia kwenye udikteta kamili au utekaji wa kijeshi. Watu wa kawaida hulipia, wanazidi kuwa maskini huku wale walio madarakani wakitajirika zaidi. Ikiwa wewe ni Mwafrika na unaona serikali yako inakwenda katika mwelekeo wa kujenga uhusiano na nchi tatu zilizotajwa hapo juu, ichukue kwa uzito zaidi. Ni mara chache tu kuhusu maendeleo au uwekezaji, inahusu mamlaka, udhibiti na kulinda viongozi dhidi ya uwajibikaji. Huenda Kenya ikawa tofauti katika uchaguzi ujao. Hivi majuzi inaonekana kuwa inaimarisha uhusiano wake na Marekani ambayo inaweza kusaidia kuhifadhi kanuni za kidemokrasia na kupunguza hatari ya kushuka sawa na tuliyoona mahala pengine.
Sasa hapa Mange amemjibu mwanadada huyu ambaye alikuwa anaongea kuhusu ile hali ya intaneti kufungwa katika mataifa tofauti tofauti. Kumbuka kuwa nchini Tanzania kuna wakati fulani tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 na vile vile tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kuzima intaneti wakihofia picha na video kusambazwa, na ni picha ambazo zilikuwa zinaonyesha maafisa wa jeshi la polisi wakiwafanyia ukatili wa Tanzania ambao walishiriki kwenye maandamano na hata wale ambao walikuwa wamekaa tu kule majumbani. Sasa inaonekana asasi za kiusalama na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilikuwa na hofia video na picha zingesambazwa zaidi, na hizi ni video na picha ambazo zingeleta hofu miongoni mwa Watanzania na vile vile wale ambao wanafuatilia Tanzania kwa karibu zaidi. Lakini kwa wadadisi wa masala ya kisiasa na kiuchumi wanasema kuwa ile hali ya kuzima internet ni lengo la serikali la kuwakomoa wananchi, kwa maana hapo ndo wanapata nafasi ya kuwapiga wananchi, kwa maana wakati huo dunia nzima haiwezi pata chochote ambacho kinaendelea katika mataifa husika, wananchi wako kwa giza. Sasa baada ya huu mjadala kuendelea kwenye mtandao wa kijamii, kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Ian J Media amemjibu Mange akasema, Russia and China agreed. I live in UAE and there is no issue with human rights. You need to check this up with evidence to have any credibility. Sweeping statement don't. Anasema Russia na China nakubali ndio. Anasema huyu anaishi katika milki za Kiarabu, yani United Arab Emirates, na anasema kuwa amna issue ya ukiukaji wa haki za kibinadamu, na anamwambia Mange inafaa uangalie chochote ambacho unaposti. Beast anasema siding with the West or China doesn't matter because at the end what do we do for ourselves? Anasema kuwa ile hali ya kuunga mkono Magharibi na vile vile China haisaidii, na anauliza at the end ama mwishowe tunafaidika kivipi? Alafu anaendelea kusema hivi, the West and their allies unite with each other. Why should we expect to unite with them? Anasema kuwa magharibi ama nchi ya magharibi wanaungana mkono na marafiki wao. Sasa sisi kwa nini tutarajie wao kuungana na sisi? I think the best solution is unity amongst ourselves. Only then can we decide what's for us. Anasema kuwa umoja ni ile hali ya sisi kuungana mkono kivyetu. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Justo Timami anasema, where do sanctions to African countries come from? Which military alliance destroyed the gains in Libya? Huyu anajaribu kuhoji kuhusu vitu ambavyo vilifanyika nchini Libya na anauliza ile hali ya kuwekewa vikwazo huwa vinatoka wapi? Alafu pia akaongea kuhusu maneno ya Libya. Mwingine hapa anajulikana kama Akim anasema Kenya walisaidiwa na ICJ baada ya mauaji ya waandamanaji. Walishitakiwa wanasiasa wengi waliokuwa sababu ya mauaji yale. Hiyo ikawafanya kuogopa, wakakubali kutengeza katiba mpya. Sisi nasi inatakiwa ICJ iingilie kati, iwafungulie mashtaka Samia na genge lake la mauaji. Sasa jamaa huyu anasema hivyo, analinganisha na kile ambacho kilifanyika nchini Kenya. Sasa hawa ni wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Mange Kimambi baada ya kuleta mjadala kwenye mtandao wa kijamii kuhusu ushirikiano wa mataifa ya Magharibi na vilevile mataifa ya Urusi na China na milki za Kiarabu na mataifa ya Afrika. Kwa maana Mange anajaribu kudai, anasema kuwa yale mataifa ambayo yametengeza urafiki na Marekani inamaanisha kuwa ile hali ya kuheshimu kile ambacho tunachokita demokrasia na haki za kibinadamu ni jambo ambalo litawekwa mbele, na vile vile yale mataifa ambayo yameegemea maeneo ya Urusi na China, hawa ni watu ambao hawajali kile ambacho tunachokita haki za kibinadamu na vile vile demokrasia. Hao wako kimaslahi na lengo lao ni kupata kile ambacho wanachokihitaji alafu kusepa na kijiji. Kwa hiyo nimejaribu kwa uwezo wangu kudadavua mengi kile ambacho Mange alikuwa anasema kuhusu uhusiano ambao upo kati ya mataifa barani Afrika na mataifa ya Magharibi na vile vile Mashariki. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Baada ya kutoa salamu za Christmas, Sasa na ujumbe kwa SADC, African Union na vyombo vingine vya Afrika. Ni karibu miezi miwili sasa tangu Watanzania zaidi ya 10,000 wapigwe risasi na serikali yao kwa sababu ya kuandamana kudai haki, na kuna wengine walipigwa risasi bila hata kuandamana ili kujenga hofu, kujenga uoga. Watanzania zaidi ya 10,000 walipigwa risasi za vichwa, za vifua, za tumbo, waliuawa kama wanyama. African Union, SADC, mpaka leo hakuna msaada wowote, hakuna msimamo wowote wa kuwasaidia Watanzania. Sasa ni hivi, msaada utakapokuja kwa Watanzania, na unakuja, msaada utakapokuja kwa Watanzania kutoka kwa nchi za magharibi, Western countries, watakapokuja kutoa msaada Tanzania, tusiwasikie African Union mkiwa criticize, tusiwasikie mkinyanyua midomo kudai sijui Afrika tuachiwe tufanye vitu vyetu wenyewe. It's been 2 months. Watanzania wamepigwa risasi, hakuna msaada wote kutoka nchi za Afrika, kutoka chombo chochote cha Afrika. So tutakapopata msaada kutoka nchi za wazungu, kutoka Western countries, we're gonna need you to shut the fuck up like you're doing right now, because mmeshindwa kuwasaidia Waafrika wenzenu. Kwa hiyo itabidi tutafute, tupokee msaada utakao kuja, na mtu yoyote yule Afrika asije kufungua mdomo, because mpaka sasa hakuna msaada wote ambao umeweza kutolewa kwa Tanzania, kwa vyombo vya Afrika au kutoka nchi za Afrika. Angalau only nchi moja, I think Ghana is the only country in Africa that has even made a statement about the killings. The only African country. And that says a lot. Africa, we are not ready to govern our Africans. We are not ready. Hatuwezi hata kujipigania sisi wenyewe. Waafrika 10,000 wanapigwa risasi na serikali yao. Nchi zote za Afrika kimya. Ni nchi za kizungu ndio zinazoonyesha kujali. Hii ni aibu kubwa kiasi gani? Nchi ya Afrika sasa hivi inategemea msaada kutoka nchi za magharibi because vyombo vya Afrika ni useless. Because nchi za Afrika hatuwezi kupigania nchi zozote zingine za Afrika. So msaada utakapokuja kwa nchi ya Tanzania kwa njia yoyote ile, na msaada utakuja kwa sababu sisi wenyewe bado tunapambana. So, kwa hiyo msaada utakapokuja kwa njia yoyote ile itakayotumika ili kupata msaada, tunahitaji vyombo vya Afrika, media za Afrika, either mkae kimya au msapoti msaada huo, because mpaka sasa hivi mmeshindwa kufanya chochote kutusaidia. That's the message.